Selon ba théologien banasema Nikodemo alikuwaka docteur mthéologie, yaani alikuwa mtaalamu katika elimu ya dini. Mais parce que elimu ya dini, amen, iko na mainsuffisance ya parole.
Amen.
Ndio maana nilikwambia mtu walisoma théologie asikushitulaki. Tuko vizuri?
Ndio.
Anakuwaka ndio na historia ya mingi. Geography anaijua sana. Hata anaweza jiproclamer, anasema huyu bwana iko na doctorat mu livre ya Apocalypse. Maana ule alimaîtriser cours yenye inaitwa eschatologie. Ni vile na kweli mkifanya naye débat ya mabilomètres ya kutoka mwanzo vilindi vya bahari mpaka pale mkisanga Patmos, atakwambia bateau ilikuwa nafanya saa ngapi. Tuko vizuri?
Ndio.
Ukimwambia kwambie superficie ya ile kisanga ya Patmos, atakwambia na aina ya miti ilikuwa kama. Tuko vizuri?
Ndio.
Atakwambia na aina ya maespèces zilikuwa kama. Iko na ile makapasite ya histoire na géographie. Mais ukimuuliza mbinguni kuko wa Mungu wangapi, anakwambia Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Anaanguka
hapo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anaanguka chini pa
kabisa.
Ukimwambia naissance ya Jésus, mwana ye uko sous-informé, bien aimé. Jésus alizaliwa mwezi wa 12 siku 14 na 15 mwezi wa 12. Shemwambia hapana, anamwambia oh, ngoja nikuonyeshe kalendria. Unaona kama kwa calendrier grec, calendrier romain, calendrier ataanza mabari ya calendrier na hutamuweza.
Islamiki.
Hawezi muwezi, atofea eh. Amen.
Amen.
Lakini ukimuuliza le vrai baptême c'est quelle sorte de baptême, anamwambia ya hauyasoma Mathayo 28:19, enendeni na upako enendeni. Hapa ni Bwana mwenyewe akasema fanyeni watu wote kuwa wanafunzi. Tena na akiongeza anasema wanafunzi wangu, roho wangu haikwaki na wao wanafunzi wangu mkiwabatiza.
Hapo.
Sikia Bwana anasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowafundisha, nami niko pamoja nanyi mpaka. Kisha anamwambia tusome basi Matendo ya Mitume. Petro akabatiza kwa jina la Yesu, anamwambia ya Petro alipinga Yesu. Mais c'est un docteur. Iko na maelimu.
Kabisa.
Niliwaambiaka pasteur humu alipostile wa 8e Carrefour. Tunaiwasi habari ule baba. Tusitaje jina la honorable, besukari itapanda. Nikamwambia hivi, nilikuwa kuradio, niko nahubiri kuradio ya mheshimiwa Pasteur Chibo. Nikahubiri juu ya chakumi na theologie. Kumbe ndio niko kukilio ya ule pasteur wangu walikufaka ule wa zamani. Sababu alikuwa kilio kwa fata information, bakaenda mkia kwa ile radio na mimi ndio niko nahubiri. Sasa mitaa journalist alisema baada ya watu wa intervenir, ule pasteur ndio alikuwa wa kwanza kuintervenir, akasema ule mweko na ubiri pale, ule mtumishi kwanza sisi muita wa Mungu. Mimi naona tu yuko maerezi.
Ah.
Iko nadanganya taifa ya Mungu kwanza angitoka pale. Mimi napenda ba journalist nao wanakuwa janja, akamwambia hivi, hizi minute zalifanya hapa isa danganya ba mingi. Sasa tukimkimbiza wale walidanganywa wataendelea kudanganyika. Meujikaze ukiwa mtoshele bongo hapa hapa. Wale wajua wanakuona akili wale. Baba na akapiga nyimbo anasema mnipe rendezvous, akamwambia siku fulani. Ile siku ilipotimia tukaenda pale. Tukaenda na watumishi watatu na akakuya. Papa nikaka ndio na mapapier dédicace zenye ziko propre na masije pale. Sasa tuliingia mstudio, tulianza banampa msemi anasema. Sasa tuliingia tunaanza sema. Baba alipiga kumeza hivi. Bisirani karibu kaambia nini pole pole papa. Sasa nyie na nyie hatuwezi kutembea pamoja, nyie mko tu kiroho sana, mnakosa kuelewa kama na mwili uko nafasi yake. Ndio sasa kaambia sifasiria kwanza mwili tu. Baba alifungaka madokima yake akaitia mwili kwa hapa. Akulalaka mstudio. Menando anatoka Afrique du Sud kudéfendre.